La usajili likiwa limefunguliwa hivi sasa, na ameeleza kwamba wachezaji gani sasa wanaondoka.
Na.
Juma Mahadhi, mmoja wa wachezaji ambao kusema kweli amekuwa hakuwa na bahati Young Africans, majeraha ya muda mrefu yalimuondoa katika kikosi hicho kwa muda mrefu kweli kweli, naye wanamuondoa kwa mkopo. Tumesikia mwingine nani ambaye anaondolewa, Makame.
Abdulaziz Makame ameshindwa kushine kabisa.
Makame naye sijui ameshindwa kushine katika kikosi cha Young Africans, nini sijui kilichomkuta.
Naam.
Lakini mwingine ni baadhi tu ya vijana
Hao ni baadhi ya wale vijana, lakini hao ambao wanaanza katika kikosi cha kwanza ndio hao wakubwa ambao amewataja. Amemtaja pia Fahadi ambaye yuko
ambao wana
Kwenye under 20 hao.
under 20 ndio unaweza kuonaje Ambangile?
under 20 hao. Naam. Na kuna kipindi ulikuwa unamzungumzia Makame Abdulaziz kwamba ni kiungo wa namna gani, lakini amekwama Jangwani.
Ndio.
Mchezaji siku zote lazima ukubali kwamba kuna kujifunza. Siku zote lazima unakuwa unajifunza.
Ndio.
Kwa hiyo kama siku zote unakuwa unajifunza, lazima ukubali yale ambayo unaambiwa uwanja wa mazoezi.
Ndio.
Na yeye mwenyewe anafanya nini? Ameletewa watu wengine pale, Zawadi Mauya, Mkoko, bado Faisal anacheza ile namba. Na sijui huwa mazoezini anafanya nini.
Ndio.
Mimi simwangalii mazoezini. Anaweza kusema hivyo labda wenzake wanaofanya nayo mazoezi au makocha.
Ndio.
Lakini mimi ninaangalia kwenye mechi. Ni kiukweli amedrop kiwango, amedrop sana tofauti na msimu wake wa kwanza katika zile mechi tena za awali. Alikuwa anacheza vizuri especially katika zile mechi mbili Yanga walizocheza za Champions League, Confederation walicheza na Zesco ya Lwandamina.
Zesco pamoja na Township Rollers.
Ndio. Ndio.
Yes,
Kwa Makame alishine sana.
zile mechi zile alishine sana. Nakumbuka
Na alikuwa anaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa Amunike, alikuwa anamuita Amunike.
ile mechi ya marudiano ile alijifunga goli mpaka alilia sana, lakini aliperform kwa kiwango cha hali ya juu sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi niliamini ule ndo mwanzo ambao atakuwa anaendelea sasa kuperform vizuri. Lakini kwa yeye mwenyewe ndo anajua kwa nini kile kiwango kimedrop. Ningekuwa nahudhuria mazoezi ya Yanga kila siku ningekuwa najibu sahihi kwa nini Makame ana drop, lakini hilo iko mkononi mwake kwa sababu kuna wengi wenzake wamekuja nao.
Ndio.
Kwa nini wengine wanaendelea kushine? Kwa nini akina Feitoto wanazidi kushine, wanazidi kupanda juu na yeye ana drop? Kwa sababu ukimwangalia bado bwana mdogo, ana nguvu, ana kasi.
Maana hata kwenye timu ya taifa ya Zanzibar Heroes performance yake ilikuwa kubwa sana na Faisal katika eneo la ndio.
Ya pamoja na Banka pia walitengeneza partnership nzuri sana katikati ya kiwanja. Lakini ndio shida sasa inakuja hapo, perform.
Mahadhi naye Ambangile unamuelezeaje Mahadhi? Maanake wengi tuliamini kwamba atavaa viatu vya Simon Msuva wakati usajili wake unachukua nafasi kutokea Wagosi wa Kaya.
Ndio, ndio kabisa.
Naam.
Well, hakuna kitu kibaya sana, na mimi nasema mchawi namba moja kwa wachezaji ni wachezaji wote, hii sio tu wa mpira wa miguu, athletes wote, yani iwe tennis, iwe basketball, iwe golf, iwe nini, mchawi mkubwa ni majeraha.
Ndio. Ndio.
Ukishaanza kupata majeraha mara kwa mara, kiwango chako kinakuwa hatarini na utapoteza.
Ndio.
Kama pia ulikuwa na kasi, maana yake kuna mita moja ya kasi inakuwa inapungua, utaanza kupungua, confidence inakuwa inashuka chini, ule utimamu wa kimwili pia unakuwa unapotea.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo kwake imekuwa ngumu sana, ni bahati mbaya sana. Kuna wachezaji wengi sana duniani wanakutana na hali kama hii kwamba wanataka kuperform, wamehamia timu kubwa, ghafla wanaanza kuumia umia.
Na hali kama hiyo. Ndio.
Wakishaanza kuumia umia na umri unasogea, kwa sababu ukiumia sio kwamba umri wako tunauweka pause, nao unazidi kusonga mbele.
Ndio.
Kwa umri unasogea, unazidi kuumia, na tunajua matibabu kwa bara letu la Afrika hili.
Ndio.
Kuna nchi chache sana, labda Afrika Kusini kule, vilabu vya kule, labda Uarabuni, lakini sehemu nyingi sana especially ukanda huu Afrika Mashariki na Kati, matibabu ni duni sana kwa mchezaji.
Ndio.
Ukiumia ni ngumu sana kupata ile 100%, labda timu ikugharamikie uende nje ya nchi ufanyie matibabu, lakini kama bado uko hapa hapa ngumu.
Na ndio na Kitenge katika mazungumzo na Bumbuli hapo ametaja kwamba katika dirisha dogo hili wataongeza wachezaji wawili,
Kwa sababu nafasi walizonazo ni mbili.
ni mbili, eneo la ulinzi na eneo la ushambuliaji. Je, Yanga wanahitaji mlinzi, wanahitaji mshambuliaji kwa namna ambavyo unaitazama?
Well, Yanga mpaka saa hizi wana mabeki wakati wanne, si ndio?
Ndio.
Kuna Nondo, kuna Lamine, kuna Ninja, alafu kuna Makapu, ndio?
Ndio.
Makapu na Ninja niliwaangalia walivyocheza na Gwambina, ile mechi ambayo Kazi aliamua kupumzisha wachezaji wengi kwa sababu baada ya pale ndio ilikuwa dabi.
Ndio.
Ndio.
Nilimwangalia Makapu pamoja na Ninja, kiukweli kabisa hawakuni impress. Yaani hawakunivutia kabisa kusema hawa ni katika standard ambayo ina
Kwamba lolote likiwatokea Mwamnyeto pamoja na Lamine kwamba hawa hawawezi kuziba.
yeah.
Au tutumie kauli hii Ambangile nataka kutumia kauli kwamba ni mabeki ambao hawastahili kucheza Yanga.
Unless iwe hivi. Hiyo siwezi kusema.
Naam. Naam.
Hiyo siwezi kusema kauli hiyo.
Naam.
Kwangu kwa sababu mchezaji yoyote anastahili kucheza klabu yoyote kutokana na matakwa ya timu husika.
Ndio. Kucheza sehemu hiyo. Na. Ndio.
Ndio.
Lakini kwa standard zinazohitajika Kwa ile standard ambayo ameiweka Lamine pamoja na Mwamnyeto, wale wako mbali sana.
Kufika inatakiwa afanye kazi sana.
Labda iwe akosekane Lamine afu acheze na mwingine, kwa sababu kwa mfano msimu uliopita Lamine alicheza sana Makapu, si ndio? Na Makapu alikuwa anacheza vizuri. Mechi ya dabi ile Lamine aliumia, akaingia Makapu akacheza na Mwamnyeto.
Ndio.
Makapu pia alicheza vizuri sana. Kwa hiyo labda mmoja wapo awe anaingia anamkuta ule, lakini akosekane kabisa Nondo, akosekane Lamine, alafu wale ndo wacheze labda mechi 5, 6, 7 mfululizo hivi. Ni kama vile wanasheki kwa sababu hakuna leader kwanza ambaye atakuwa anamuongoza mwenzake, na wale wote wawili wanapenda kufika. Hakuna yule ambaye tunasema ni sweeper.
Ndio.
Ukimwangalia Lamine na Nondo, Nondo anakuwa sweeper sana, Lamine anafika. Lakini ukiangalia yule Ninja pamoja na Makapu, wote wanapenda kufika, kwenda kuinitiate contact, wafike pale. Kwa hiyo unahitaji mtu ambaye atakuwa anamtuma mwenzake, nenda mimi na sweep, nenda tunakaa hivi. Kwa hiyo bado hawako
Na kushoto kulia, manake pia ni eneo la ulinzi hilo.
ya
Na kaza yeye haja select kwamba ni eneo gani la
ni eneo gani?
Ndio.
ulinzi, ila unahitaji mlinzi.
Kulia kuna Kibwana pamoja na Boxer, si ndio?
Ndio.
Kushoto kuna Yasini pamoja na Adeyum, si ndio? Adeyum alicheza vizuri sana kabla Yasini hajaja tena kuchukua nafasi yake. Si ndio? Kuna mechi nafikiri ile waliocheza na Biashara ugenini, alicheza Adeyum na alikuwa anazuia vizuri kweli kweli. Nafikiri labda upande wa kushoto wako covered kwa sababu hata upande wa kulia kuna muda Kaseke huwa ana drop kucheza kule.
Ana drop kabisa.
Fullback ya kulia, yes, anaweza pia kucheza kule.
Ndio.
Nafikiri kwenye ma fullback huku wapo covered Yanga. Sijajua pale kwenye center back labda waongeze center back mmoja ambaye ni leader sasa wa standard ile. Sijajua huyo watampatia wapi, kwa sababu kumpata center back wa standard ya Lamine pamoja na Nondo, alafu unamleta pale unamwambia bwana wewe utakuwa backup ya hawa. Da, ise kukubali itakuwa ni ngumu kweli kweli. Yaani sijui, kwa sababu huyo ni mchezaji anakuwa ni wa daraja la juu sana. Na hapo umemsikia Bumbuli amesema huyo mchezaji wa nyuma au mbele inategemea, anaweza akawa nje ya nchi au ndani ya nchi. Sasa nao unamtoa nje ya nchi, maana yake standard yake hali ya juu sana, atakubali kukaa benchi?
Basi hilo ndio linalo pita upande wa Young Africans na hii kuelekea katika dirisha hilo la usajili, na tumesikia wachezaji hao ambao wanatolewa kwa mkopo kwenda maanake ukitolewa kwa mkopo maanake unaenda kuongeza kiwango chako kwenda yaani ukitolewa kurudi inakuwa eka eka.
Shida sasa kwa Tanzania hapa ukishatolewa kwa mkopo, majaliwa ise, yani kurudi na kwa
Kwa mfano sasa hivi tunamuona Samatta ametolewa kwa mkopo, yuko Fenerbahce. Kwa hiyo tunategemea kwamba anakwenda kule apambane, aongeze kiwango chake ili arejee Villa.
aongeze kiwango arudi. Lakini kwa Tanzania, kwa sababu hapa Tanzania mara nyingi wachezaji wengi sana wanakuwa wanapewa mkataba wa miaka miwili miwili, si ndio?
Ndio.
Ukimwangalia kwa mfano Makame, inawezekana alipewa mkataba wa miaka miwili, ameshacheza ule msimu mzima uliopita, na msimu huu atakuwa ameshaucheza huu nusu, kwa hiyo itakuwa imebaki hii miezi 6.
Ndio.
Kwa hiyo anapoenda kule EF atakamilisha miezi 6, mkataba wake utakuwa umeisha Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye Yanga kwanza itakuwa ngumu kumuuza. Kama kumuuza itakiwa muuze saizi. Kwa kama wanamtoa kwa mkopo, maana yake anaenda kumaliza ile miezi yake 6, kwa mkataba wake na Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo msimu huu ukiisha, ana mkataba tena na Yanga unless kama alisainiwa kwa miaka 3. Lakini kama miaka 2, maana yake mmoja alishacheza, msimu huu atakuwa mpaka Januari kashacheza nusu. Kwa hiyo anapoenda kuhamia kule itabaki nusu nyingine, akimaliza miaka 2 imeisha.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana nawaambia mara nyingi wachezaji wenye ukitolewa kwa mkopo katika ni wachache huwa wanarudi, of course.
Imeisha.
Huwa wanarudi kwenye vilabu vyao, kwa maana enda wanarudi kwenye wachache sana. Lakini pia hata wachache yategemea na umri. Nakumbuka Ibrahim Ajibu aliwahi kutolewa kwa mkopo, si ndio?
Ndio.
Naam, aliwahi kwenda Mwadui, ndio.
Akaenda Mwadui, lakini kwa kipindi kile umri wake ulikuwa mdogo sana. Wachukue hao wenye umri wa miaka 27, 28, 29, 30. Ukishatolewa kwa mkopo hapo, chance ya kurudi ndio, kwa sababu msimu ukiisha hivi vilabu Simba, Yanga, Azam vinaingia sokoni tena kusajili wachezaji wengine wapya. Kwa hiyo shangaa picha yako limeisha.
Naam, hii ni Sport Court, mwanamichezo popote pale ulipo, popote unapoifuatilia, uwe ndani ya Tanzania na uwe nje ya mipaka ya